Na ndio maana daima twazungumza na kutoa nasaha kwa hawa wenzetu wanaojinasibisha na sunna na si katika watu wa sunna, katika wa hizbiyun. Hebu wajaribu kusomeshana hivi vitabu, kisha watayaona yale tuliyoyaona tukaifuata hii manhaji. Wallahi lau kama watasoma hivi vitabu, na hivi vitabu wao hawapingi. Sidhani kama kuna anayejinasibisha na sunna amkataa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah Muhammad Abdul Wahhab, sidhani. Lakini mbona hawa hawasomi hawa? Hebu waulizeni, mshaona wakisherehesha hata al-usul al-thalatha hawa, al-qawaid al-arba, angalau watu wakafaidika, kisha zikatumwa hizi darasa zao watu wakafaidika. Angalau tujaribuni kusomeshana jamani, hebu jaribuni kusoma na kusomeshana, kisha muone yale mtakayoyaona katika hivyo vitabu ni yale yale ambayo sisi tuyazungumza. Shida ni kuwa watu hawataki kusoma, kisha wanyoshea watu wawalaumu, nyinyi mwadharau watu. Wallahi hatuwadharau, isipokuwa ndiyo uhali halisi ilivyo. Hamtaki kusoma na kusomeshana, hamtaki, mwataka fujo tu na zaubaa na balaa. Na mkikosea lazima watu wa haki wazungumze, waelekeze watu kuwa mmekosea. Hamwezi kuzungumza tu porojo kisha watu wakapotezwa na watu wanyamazie. Hilo haliwezekani. Kwa watu wakae chini wasomeshane. Na hili ndio mahizbi hawana, tena hawana kwa herufi kubwa. Iandike hawana ili jambo kwa herufi kubwa, in capital letters. Hawasomi wala wasomeshani. Ikiwa mtu alibahatika kwenda jamia Islamia ama jamia kadha, amesoma kule, akirudi hivi, basi kila alichonacho kitaanza kupungua tu, haongezei kitu wala hasomeshi kitu. Kisha anyoshe vidole kwa wale masalafi wana madharau, wale wana kadha wana kadha. La, someshaneni, kisha mtayaona haya tunayozungumza. Na wale ambao wanaosomesha wayakwepa haya. Wale ambao wanaosomesha utamwona mtu ameshikilia kile ambacho hakuna mtu atakikataa, kile pale pale atashikilia pale, atakisomesha basi. Lakini hatasomesha watu wa aqida na vitabu vya sunna hivi, hatasomesha. Hebu kwa mfano hawa wanaojinasibisha hivi, wao wamkataa al-Imam al-Barbahari rahimahullah, sio wasema wakubali kwa ni maulama wa sunna, ama wamkataa al-Imam Ahmad, hao wasomeshe usulu sunna al-Imam Ahmad kama ni kweli, wasomeshe sharh sunna al-Barbahari kama ni kweli, kisha waone yale tunayoyazungumza sisi si yamo mle. Ndio wanaovioni yote bainana wa bainahum al-kutub, kutubu salaf, baina yetu sisi na wao ni vitabu vya salaf. Msipige kile tunataka challenge. Challenge ya nini? Sisi tunajua challenge ngumi tu, watu wapigana ngumi kwa faida gani? Kwa faida gani? Nyi chukueni hizi challenge hizi tunazowapa, someshaneni basi, hiyo tosha. Hebu chukueni hii challenge, somesheni Sharh Sunna lil Barbahari kama ni kweli mwaitaka sunna, somesheni. Mfano chukueni sharh Sheikh Al-Fauzan, alhamdulillah sharh nzuri, somesha. Ama chukua sharh sunna lilMuzani ya Sheikh Abdurrazzaq Al-Abbad, sharh nzuri ile, somesha. Haiyat ibn Abi Daud, soma, somesheni, kisha muone yale yaliyoko mle ndani sisi tuyakhalifu ama ndiyo tunaoyalingania. Basi. Kwa hiyo hivi ndio vitabu tunavyosoma na vinginevyo katika vitabu vya wanaovyuoni wa sunna.